Niwashukuru Youth Connect Tanzania kwa kunialika kushiriki pamoja nanyi katika siku hii ya muhimu. Vijana mpo? Ninafurahi kuanza kukutana na nyie. Nilitaka kuongea, lakini nikiongea hamtanifuatilia vizuri. Kwa hiyo hotuba yangu nimeandika kama kuongea, kwa sababu nadhani tangu nimeteuliwa sijawahi kukutana na vijana kama hawa. Lakini kijana asitoke hapa akiwa amesikia tu kwa kuna fursa, atoke akijiuliza, mimi nina ujuzi gani? Nina bidhaa gani? Ninaweza kuboresha nini? Ninahitaji kujifunza nini? Nani anaweza kunisaidia? Halmashauri yangu ina fursa gani? Wizara yangu ina fursa gani? Na ninaweza kuandika andiko la biashara la aina gani? Ninaweza kujiunga na wenzangu kuomba fursa za manunuzi za umma, naweza kurasimisha ujuzi wangu, naweza kutumia simu yangu kuuza bidhaa au huduma yangu. Hayo ndio maswali yanayojenga kijana. Maendeleo ya vijana hayawezi kutenganishwa na maendeleo ya taifa. Kijana akisimama, familia inasimama. Familia zikisimama, jamii inasimama. Jamii ikisimama, taifa linasonga mbele. Vijana mpo? Wapongeze sana Youth Connect Tanzania chini ya uongozi wa mkurugenzi wake Bi Catherine John kwa kuanzisha mradi huu unaolenga kuwaunganisha vijana na fursa za biashara, masoko, mitaji, ujuzi, taarifa ya mtandao na ya wadau. Mradi huu ni muhimu kwa sababu unagusa jambo ambalo vijana wengi wamekuwa wakihitaji kwa muda mrefu, yaani kusikilizwa, kuelekezwa kwa upendo, kuunganishwa na fursa na kujengewa uwezo wa kusimamia maisha ya kiuchumi. Katika hizo aya chache nilizoziongelea kuna neno kuelezwa kwa upendo. Kuelezwa kwa nini? Enzi zetu sisi wakati tunakuwa, si tulikuwa enzi zile za zamani zamani, tulikuwa hatuelezi kwa upendo. Ulikuwa ukipita hapo ukikosea unakutana na kofi moja kali kwenye uso wako. Kwa nini umefanya nini? Si ndio?